Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula.
Paula Masanja. Paula Masanja, Paula Kajala.
Paula Kajala Masanja.
Yaani mpaka mtoto anaamua kujiita jina la mama.
Yeah.
Badala ya Paula Po Peter. Aga ndo hivyo. Po Peter. Anaitwa Paula Kajala. Sawa sawa, mtoto wa mama huyo.
Si ndo simuona hata hapa kwenye bio yake ya Instagram ameandika mwenyewe kwamba I'm God's favorite, daughter of Kajala Masanja.
Okay.
Fashion model, alafu for booking akaweka pale email yake.
Okay.
Paula Peter.
Hapo kidogo mzee yupo.
Yeah.
Okay.
Paula Peter 157@gmail.com.
Kipindi hicho bado nampenda baba.
Kipindi hicho alikuwa anampenda baba, akafungua
Nifungulie email. Jina la baba zima mkota anatamani alibadilishe. Uza email.
Lakini kwa yeye hapa anajulikana kwa jina la Paula Kajala.
Paula. Okay.
Na hii hapa hivi kuna kipindi kama alishagawahi kujibu ile swali kwamba kwa nini alijiita Paula Kajala, kwa nini hakujiita Paula Peter.
Yeah. Okay.
Paula Peter Paul.
Yeah.
Kwa sababu ile P Funk anaitwa sijui Peter eti au sio?
Anaitwa Paul Peter.
Paul Peter sijui Peter Paul. Unaona, akasema kwamba Kajala kipindi huyu mtoto anazaliwa, baba na mama walielewana kwamba wamwite Paula Kajala kwa sababu Kajala ndo alikuwa na ustaa sana.
Alikuwa na jina. Kwa maana yake mtoto kumpromote.
Kwa watawahi kumfahamu.
Okay, mtoto kumpromote kwamba yani huyu tukitumia jina lako atafika mbali zaidi. Lakini ukitumia la kwangu labda uweke P Funk. Lakini ukisema kwamba Peter Paul,
Wewe ushauri unadhani alikuwa anautoa baba au mama? Au alikuwa anatoa mama?
nahisi ni mama. Mama asema mimi unajua mimi asivi ni nakuzidi umaarufu. Tukitumia Kajala mtoto wetu atajulikana sana. Unajua sometimes wa mastaa wetu wa kibongo wanaangaliaga mastaa wa nje. Wanashika mtoto wa Jay-Z, jina lake wanashika hivyo star, mtoto akija kuwa hivyo tutakuwa tunapiga mabegi sana, tunapiga hela sana kupitia mtoto. Nakwambia, amini maneno yangu.
Bwana Paula bwana kaandika tena jumbe nyingine mbili ukiachilia mbali na ule ujumbe ambao tuliweza kukuletea kwamba kuna umri ukifika, ameweza kuandika mwenyewe Paula kwamba kuna umri ukifika inabidi uache kuwa rafiki wa kila mmoja, uache kuwa rafiki wa kila mtu.
Yeah. Okay.
Wengine salamu tu basi inawatosha.
Inatosha. Okay.
Sasa akaenda tena kuandika kwenye akaunti yake ya Twitter jumbe mbili ambazo tumeona tukusogezee. Hapa kwanza anasema kwamba if it makes you happy it doesn't have to make sense to other. Akiwa na maana kwamba kama kwako inakufurahisha basi haina haja ya ku make sense kwa watu wengine.
Okay. Kwa watu wengine haina hata kama kwa watu wengine kama mimi nanifurahisha wewe na wewe unataka na wewe iwe na maana kwamba hiki hakina hata maana, kinakufurahisha kina maana.
Haina haja ya kuwa na maana kwa watu wengine.
Wewe mimi kwangu inanifurahisha, wewe hata kama kikufurahishi potelea mbali.
Ni wewe potelea pale.
Kwa maana yake mimi nikiwa na mnaniongea hivi si mnanicheka.
Kwa hapa na maana ya kwamba Paula kwamba yeye bwana akiwa na Rayvanny, kama nyewe mnaona ni swala la kipumbavu.
Kwamba ni utoto unamsumbua, si watoto ameshindikana, si ni nini.
Lakini yeye kama linampa amani ya moyo, linampa furaha, basi wewe kwako alikuhusu baba.
Linampa furaha. Yeah. Pita hivi. Kwanza nikalie mbali.
Katoto siku hizi kanaandika jumbe fulani za kuuzi.
Sasa hivi anakera. Acheni ni wakere.
Acheni ni wakere.
Acheni ni wakere. Kwa hiyo maana yake na yeye anawakera watu. Na of course watu watanyoka tu.
Kwamba if it makes you happy it doesn't have to make sense to other.
Okay.
Lakini amekuja tena akaandika ujumbe mwingine kwamba self love. Self love isn't selfish, it's important.
Okay. Kwa maana yake ana maana ya kwamba kujipenda,
Anaona kwamba ukijipenda mwenyewe sio binafsi,
okay, sio binafsi ila ni umuhimu.
bali ni furaha na umuhimu wako katika maisha yako.
Ni muhimu katika maisha yako.
Ni muhimu kujipenda mwenyewe kwa.
Okay. Kujipenda mwenyewe.
Ndio maana nakwambia kwamba jipende mwenyewe kwanza, alafu ndio utawapenda wengine.
Kweli. Jipende mwenyewe kwanza na wengine.
Kwamba utaanzaje kuwapenda wengine wakati mwenyewe ujipendi?
Wakati mwenyewe ujipendi kweli. Kwa maana yake yeye anajipenda, ndio maana msimuone kama ni binafsi. Ni muhimu kwanza katika maisha yake, kwa sababu kujitengeneza wewe mwenyewe, maana ukijipenda wewe hadi afya yako utajipenda, utajijali.
Ni muhimu katika maisha.
Kwa Unamjali mwenzako afu wewe mwenyewe unaugulia au unako vibaya. Jipende mwenyewe
Sasa nali kwenye maandiko matakatifu Bwana wa Kristo anasema kwamba anza kumpenda jirani yako ambaye unamuona kila siku, ndo anza kumpenda yeye, alafu ndo useme kwamba mimi nampenda Mwenyezi Mungu.
kila siku, ndio mpende Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu huwezi ukasema nampenda Mwenyezi Mungu ambaye umuoni.
Wakati jirani yako hata kwa zimana kisu tu, yani changamoto.
Wakati jirani yako ambaye unamuona inakuwa ni changamoto.
Kwa hiyo inakuwa sio poa.
Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mimi bwana nampenda mtu fulani wakati mwenyewe ujipendi.
Kabisa. Ni
Huwezi ukachukua hapa hivi pesa kubwa ukaenda kumtibia jirani yako wakati we mwenyewe unaumwa uko vibaya, lakini ukachukua hela ukaenda kumtibia mtu rafiki yako au ndugu yako wakati we mwenyewe uko hovyo.
yep. Hali mbaya. Sawa, ni upendo, lakini kwanza unapopeka tena pesa, kwani usijitibu wewe mwenyewe kwanza?
Sawa, ni upendo, lakini kwa nini usijitibu mwenyewe?
Mbona hali yako ni mbaya muda wote tunakutanguza mbele ya haki, alafu wewe unaanza kusema umsaidie mwenzako. Jitathmini kwanza.
Kwa anasema kujipenda mwenyewe sio binafsi, lakini ni umuhimu, ni kitu muhimu katika maisha ya binadamu.
Kweli kabisa. Nakubali. Nakubali bonge la jumbe yani.
Hatuna shida, hatuna shida.
Kadada kamerudi kwa spidi zote, kwa maana yake hakuna kukasimamisha.
Umerudi bwana.
Hakuna jam, hakuna yule nani yule Mona Lisa sina mtoto yule anaitwa nani?
Nani mtoto wa Mona Lisa anaitwa Sonia yeye.
Sonia sina. Sonia kamaliza form 6 sijui, kwa maana yake walikuwa wanasoma wote.
Kamaliza bwana. Yeah.
Kwa maana yake walimaliza form 4 wote, kwa maana yake huyu hapa mambo yakayumba, akajikuta ipo, akarudi kwanza kidogo nyuma.
Walimaliza form 4 wote. Yule akapasua, yule akapata. Hivi kwani alitangazaga matokeo yake? Sija kuwekogo wazi bwana.
Ika
Watu walikuwa wanamuomba, toa matokeo.
toa matokeo, mbona mwenzao katoa? Mamake nanili yeye alitoa Mona Lisa, yeye alitoa matokeo ya mtoto wake. Nashukuru sana mwanangu amefaulu, si ni nini.
Mpaka division 1.
Watu wakaenda sasa kwa KAJALA, chop, mwanao yuko wapi? Yaani wana Insta. Wanajifanya wanashadadia vitu. Mwana matokeo ya Paula, Matokeo ya kutoka, nende Nectar mkatafute kule.
Wauni wakajiongeza ukapata O.
Wakajiongeza huyo kafeli ana zero. Watu wana moto.
Mtu hata alipata division 4 hata kitu kitu, lakini haikumruhusu kwenda advance, labda imemruhusu kwenda chuo.
Yeah. Lakini sasa hivi kwenda Okay.
Lakini haikumruhusu hata kwenda chuo, ndio maana alirudia, na sasa hivi inabidi sasa ndo aende chuo, kwa sababu sasa hivi nasikia mara ya form 5 ameahirisha.
Alibidi alisit ende chuo. Anataka kwenda, anataka kupita hivi shortcut.
Kusoma tabu.
Asa unajua kule labda Rayvanny nini, si unajua akichea kusoma soma kule unazunguka form 5 bado form 6 hiyo siku zinaenda.
Kwa hiyo Rayvanny anafanyaje?
Watu sasa wanaweza kumwambia mimi nataka nikoe mapema. Kama bana nataka nikoe mapema. Watu ukipata mtoto wa kike mwanafunzi hata yuko form 6 inabidi umwambie piga short course. Piga hata course ya miezi mitatu, hata makeup tu ni nini, kutengeneza hata nywele za watu mwezi mmoja, alafu rudi tuoane sisi. Sitaki macheko.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hello.